Alex, mimi nimechanganyikiwa. Mimi binafsi nimechanganyikiwa.
Mimi kidogo nina maswali ya kujiuliza. Kama Pamba hawakutoa taarifa rasmi, kwa nini wamefunguliwa uwanja wakaingia kufanya mazoezi ikiwa wanajua kabisa kwamba wataalamu wa umeme wameshaondoka uwanjani?
Ndio.
Maanake kama unajua wataalamu wa umeme wameshaondoka uwanjani, hawapo, ina maana hawa watu hata ukiwaruhusu waingie ndani hakuna kitu ambacho wamekifanya. Kwa nini waliruhusiwa kuingia ndani? Hilo ni kosa, hilo ni swali ambalo mimi binafsi nimejaribu tu kujiuliza, kwa sababu katika hali ya kawaida kama hukutoa taarifa ya kuja nyumbani kwangu, siwezi kukufungulia hata mlango ukaingia nyumbani kwangu kwa sababu hukunipa taarifa ya kuja nyumbani kwangu. Sasa imekuwaje Pamba wakafunguliwa uwanja wakaingia kufanya mazoezi gizani wakati walikuwa hawajatoa taarifa rasmi? Hilo ni swali tu najaribu kujiuliza na mdau pengine anajiuliza. Lakini lingine, kwa nini wizara wao ndo wamejibu hiyo taarifa ikiwa timu mwenyeji alikuwa ni Young Africans na Young Africans ndio ambaye alipaswa kuomba uwanja kwenye Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa ajili ya matumizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa na kwa ajili ya mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Kwa nini Yanga hakuja yeye kujibu hili swali? Hili swala amekuja kujibu wizara wakati mwenyeji wa mchezo ni Yanga na Yanga ndo ameomba uwanja na Yanga kama ni kulipia, kuna vitu vya kulipia, Yanga ndo atakuwa analipia kila kitu, Pamba anakuja kucheza tu.
Okay.
Kwa nini iwe Pamba ndo akaombe wakati Yanga yeye alishauomba uwanja na ulishaidhinishwa kwa ajili ya matumizi? Sio kama umenielewa vizuri hapo. Kwa sababu kwenye kanuni zile ni kwamba timu mwenyeji, yani timu mwenyeji huwa ndo anaomba uwanja. Ndo anajulikana kama yeye ndo mmiliki wa uwanja. Makubaliano ya malipo na nini anajuana yeye na mmiliki wa uwanja. Kwa hiyo yeye akishauomba uwanja anatakiwa yeye ndo atoe taarifa kwa wamiliki wa uwanja kwamba bana, siku fulani nitacheza mchezo na fulani na fulani atakuja kufanya maandalizi muda fulani. Kwa hiyo hakuna haja tena ya Pamba kwenda kuwapa taarifa wizara kwamba nakuja kufanya maandalizi yangu ya mwisho kwenye uwanja huu.
Okay.
Sio kama umeelewa vizuri hapo. Lakini Pamba anatakiwa yeye kuja kumpa taarifa, kuwapa taarifa Young Africans kwamba bwana nyie, mimi nitakuja kufanya maandalizi yangu ya mwisho muda fulani. Halafu Yanga yeye atawasiliana na wizara kwamba mimi bwana, mtu ambaye anacheza naye anataka kuja kufanya maandalizi muda fulani. Sasa nilichojiuliza ni kwa nini wizara ndio imejibu ili changamoto ambayo wamekutana nayo Pamba, wakati Pamba yeye hahusiani na wizara hapo kwenye huu uwanja wa Benjamin Mkapa. Pamba anatumia uwanja wa CCM Kirumba Mwanza.
Okay.
Sawa? Anapokuja kucheza ugenini hawasiliani na mmiliki wa uwanja.